Kete sukuma kete, sukuma kete hiyo.
Na leo tumoja. Mwali anakaribia.
Mimi nimetoa kizembe hapo. Hapo.
Huyu anajitaka kibonde sana, ngoja leo kakutana na Filipino leo.
Mimi nimetoa kizembe, nikirudi hapa narudi na mtu mwingine.
Leo nimepata mwali.
Ah?
Huu mwali wangu leo.
Au sio?
Wapi mwali?
Hajawahi nyumbani tena.
Oh, matusi ya mwanangu.
Nakusubiria. Huyo.
Kula uliwe.
Mwali.
Kula uliwe. Wewe weka kete yangu hapo.
Vipi baba? Mbona mtetemo tena pepe?
Sukuma. Sukuma mama, sukuma. Ah baba.
Huyo kapekenyua mwenyewe. Aya.
Akayu. Chunuchu kai. Chunuchu kai.
Sukuma. Unafeli wapi?
Hapa.
Oya wewe.
Nah, cha naye bwana.
Nimesukuma hivyo.
Bwegi.
Kula lazima bwana. Wewe upende kuliwa?
Mbona jileta sasa?
Oe. Oe. Ngoja niwaache basi.
Baridi.
Wapi sasa hiyo?
Eh?
Basi tembea na mchezo.
Wapi hiyo?
Basi hapo kati tunakuja kumuona mzee.
Mwanangu anakuza kwa zidi.
Oh, endelea kucheza babu.
Au sio?
Sio ndo nataka kuingia hapo.
Oh, kumbuka basi ile mishe.
Anapenda
Poa poa mtoto.
Ah.
miazizi huyu.
Nitoa kizembe rafiki yangu, game linaniuma. Hii game linaniuma.
Ah?
Nataka kanitoa tu kizembe.
Sasa niweza mwanangu.
Uwezo mdogo mdogo wako. Kika anakuleta mali. Haja, tunagemua.
Karibu.
Mbona ndio
Nataka nitoke sasa hivi.
Kwa maanisha niondoke?
Kwani nimesema uondoke tena? Hamna. Wanasemaga mgeni njoo, mwenyeji apone. Niambie. Nikotoka huko kwa. Kuja tupeze.
Wema tu.
Lakini kabla yote ningependa kukuletea kinywaji ulichokipendaga. Au unaona?
Kama ulikuwepo, maana nilikuwa na kiu kama nini uko nipotoka.
Basi. Basi nipe dakika mbili.
Moja na nusu.
Dakika moja nimekuwa farasi mimi mama.
Okay.
Hapo nakupendea.
Nimesharudi. Baby. Hakuna joto wako mimi sikutaka. Yaani mla unalala, mimi nikwambia dakika mbili sasa hivi umelala. Ah. Sura yako nimeshaleta bwana. Ah. Baby. Mona. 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 Kimekupata nini? Mona. Mona, utanigia tuleta bwana. Mona. Mona. Karibu. Karibuni.
Ndiyo mwanangu.
Karibu.
Kama kawaida.
Kama kawaida, karibuni.
Ah, fresh mzee.
Kwa mwanangu. Niambie kaka. Sio sawa kukaa, hatuna story. Yaani tuko tunapita hapa lakini da, nataka nimwage maji, unajua? Unaweza ukamwaga tu ndugu yangu. Kwako hapa, unaweza ukamwaga.
Wachapu mzee. Ah, mamoja bali nimekunywa maji hilo.
Haujanywa maji?
Sasa ulisikia humo.
Ameshaka tutani yenu bwana hiyo.
Sasa tumepita kwa Hansi bwana jamaa.
Ah.
Tunafanya maisha. Jamaa yaka tusepe.
Ah, mjachaga tutani wenu.
Mkutaka juu hapo.
Ah.
Tayari.
Tayari mzee.
Ah. Sasa juu kule.
Karibuni sana.
Bora tukoda mzee.
Ah, haina shida.
Sasa basi fresh mwanangu.
Haya poa, nashukuru. Karibuni.
Poa poa.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Oh, ni aje?
Ah, fresh, karibu.
Asante.
Karibu.
Mzee nimekuta.
Ah, mzee yupo.
Yupo. Unaweza kunitia sijui au ana kazi kazi.
Ah, mna ndugu yangu kumuita itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu mzee alishasema kabisa, yani akiwa amepumzika asite. Sasa hivi amelala. Sasa sijajua kama kuna tatizo au kuna shida yoyote, labda umwachie tumalize.
Ah. Ndio kuna tatizo. Mimi katika pitapita zangu nimekutana na mtu. Nimesikia watu wanaongea ongea kwamba sijui yule dada yako, sijui yule mtoto bosi wako yule nani yule.
Kwege.
So Kwege yule mwingine mdogo, Mona.
Muona.
Nasikia amepigwa na yule nani boyfriend wake, sijui Hans, sijui.
Hansi.
Ndio Hans.
Hansi huyu jamaa mrefu hivi.
Yule mrefu mnene. Nasikia kampiga, yani kampiga mpaka amezima, kampiga mpige sana. Yaani kila unakopita zinazungumzia hizo habari.
Nikasema sio mbaya nije nifanyaje? Niwaambie labda hamjasikia, maana huku kote huku ndikotoka huku sasa habari hizo. Ina maana wewe hujasikia?
Hapana, hizo taarifa hapa hazijafika kabisa.
Na wewe umeona yumo ndani?
Mbona humo hayupo? Kwa sasa inamaanisha Hansi, ina maana yeye anampigia nini? Hizo habari umezisikia kwa anampiga tu?
Kampiga na amezima, inavyosadikika sasa hivi kwamba haijulikani kama ni mzima au amekufa. Kama kazimia au amekufa. Maana kampiga ninavyosikia, yani mimi sijaambiwa na mtu hata, yani nimeambiwa na watu kibao zaidi ya mtu mmoja. Kila ninakopita wanamzungumzia yeye. Kila usiku muona amepigwa mpaka kazima, muona amepigwa mpaka kazima. Yaani yule mtu sio mtu mzuri. Mimi nakwambia nikuhakikishie tu.
Basi hapo ibidi tufanye kitu kimoja. Nashukuru kwanza kwa kuja kutuambia. Uwezekana mimi nikamwambia wazee kwanza hapo tujue tunafanyaje. Nashukuru sana kwanza.
Inabidi mfanye hima muende mkamwai. Maana kila unakopita huko kote ndikotoka kote huko. Yaani habari zinazozungumziwa ni hizo.
Kwa hiyo umesema ni pale pale kwa Hansi.
Pale pale kwa Hansi nasikia kampiga na amezima kabisa, yupo mle ndani na watu wana ushahidi kabisa. Mimi maana kila nakupita mimi nasikia hizo wanazungumza habari. Nikasema sio mbaya nikifikisha ujumbe, maana sisi wote ni binadamu, si unajua? Labda hamjasikia ndio tukasema ngoja nije niwaambie. Kwa hiyo habari iliyopo ndio hiyo.
Basi ibidi mimi kwanza nikatoe taarifa ndani. Niwaambie kabisa kama inawezekana juu tujue tunafanyaje.
Wewe kamwamshe mzee umwambie kabisa, na ikiwezekana yule jamaa achukuliwe hatua, maana sio mtu mzuri. Na haya sasa hivi haijulikani kama huyo dada yako si ni mzima au amekufa sijui.
Basi sawa, ngoja tufanye hivyo. Basi ngoja niwaambie kwanza hapo ili tujue tunafanyaje. Maana yake ishakuwa tatizo na ndugu yangu.
Poa poa, haina shida.
Basi sawa.
Umeelewa nini hapo baba?
Na wewe ndugu yangu.
Nishakwambia jamaa jana ametoka kijoni tumekuja hadi hapa fahamu na kitu.
Yaani afu kingine, yaani mtu mzima kabisa, mtu mzima anakuja kudanganya kabisa, anatuleta maskani kwa mtu afu hamna chochote.
Sasa sikiliza, dawa yake ipo jikoni, twende. Na leo utaisoma namba.
Na akija maskani yule, ni lazima ni mchana.
Wewe subiria tu. Tutamuonyesha.
Mona.
Niache! Hansi unataka kuniua?
Mona mimi nikuue wewe.
Kumbe nini nataka kuniua tu? Nimekukosea nini mimi Hansi?
Mona, hebu tuache utani basi.
Kosa langu kuja hapa kwako?
Mona, hapa sio kwangu tu, ni kwako pia Mona. Mona, nawezaje mimi kukuua Mona? Mona, mimi nataka nikuulize nini kimekukuta au mimi nimeenda kukuchukulia soda. Na kukuta umelala hapa hujielewi Mona. Alafu sasa unaniambia nataka nikuue kweli Mona? Mona, mimi naweza nikufanya kitu kibaya kweli wewe nikuue?
Hebu niambie ni nini ambacho mimi nimekufanyia mpaka hutaki kuniua?
Nifanye chochote.
Ulijua nitakufa eh? Haya sasa ndo sijafa, niue. Niue basi, niue kama ulivyokuwa unanikaba, niue. Tena nisikilize. Kama ulikuwa unataka kuniua, halafu unaniletea mimi maigizo yako.
Mona jamani, kauli gani unazoziongea hivi chafu? Mona.
Ndio amekutuma.
Ngoja.
Niue!
Sasa
Wewe ndio umemtuma aje kuniua.
Mbona nawezaje kumtuma mimi mtu aje akuue Mona lakini?
Kwa nini sasa unanifanyia kwa nini?
hebu taratibu taratibu. Unajua Hansi, mimi taarifa ambazo nimepata huko nje tofauti na tunachokiona huko ndani. Hivi kumbe kulikuwa na ugomvi eh?
Mimi na Mona hatuna ugomvi wowote. Na unajua vizuri mimi jinsi ninavyompenda Mona, nawezaje kumuua?
Sasa mimi taarifa nilizozipata huko mtaani tofauti kabisa. Mimi nimeambiwa kwamba Hansi na Mona wamepigana chumbani, Hansi akamuua Mona.
Anataka
Sasa na kwani mimi nakuja nakuta mna ugomvi.
kuniua. Asante kwa kuniua mimi. Nimemkosea kitu gani? Nimemkosea kitu gani na mimi basi? Nimemkosea kitu gani Asi? Nashukuru. Kama ndio malipo yangu nashukuru.
Mona. Mona.
Niachie nakwambia. Na iwe mwanzo. Iwe mwanzo na mwisho. Kuniita jina langu. Na kuhusu mimi sahau. Sasa nimepona hapa.
Mona, Mona. Mona.
Kwani Hansi imekuwaje mpaka mnaanza kugombana?
Dili. Mimi mwenyewe sielewi chochote. Yaani nakwambia hapa mimi Dili sielewi chochote mpaka muda nini kilichotokea na nini kinachoendelea.
Kwa hiyo ni kweli ulikuwa unataka kumuua?
Naweza nikamuua Mona mimi.
Ndio mimi sasa, kwa sababu mimi hizo taarifa nilizopata tofauti na ninachokuta hapa. Na mimi hata sielewi.
Hebu nisikilize, hapa niko na mzigo wa kutosha sana kichwani kwangu. Mona kaja hapa kunitembelea mimi asubuhi. Kaingia hapa mlangoni, kanikuta mimi najiandaa nataka nitoke niende kwenye ile mishi ya jana tuliongea. Mbona ikumbuka?
Ndio.
Kafika hapa, ikabidi ni cancel ile mishi. Kwa sababu Mona ni muhimu sana katika maisha yangu mimi. Na Mona akijaga hapa kawaida anapenda sana kunywa kinywaji chake cha Coca-Cola. Ndio maana nikaamua nikamchukulia Coca-Cola aje anywe. Nimetoka. Narudi nafika hapa namkuta Mona kalala hapa, nikajua mimi anaitia. Umeona? Kumbe maskini wa Mungu amezimia. Mimi sijui kilichotokea chochote baada ya hapo, mimi sielewi chochote.
Kwa hiyo umemkuta kazimia.
Nimemkuta hapa Mona kazimia na sijui chochote kilichoendelea Ema.
Sasa mbona kinachosemekana ni tofauti? Sasa mimi naambiwa umempiga, umemuua.
Sasa mbona kama ningemuua? Sikatoka hapa sasa hivi nimemuua.
Ndio, lakini ushahidi unaonyesha. Mimi simekuta mnagombana. Labda ulimpiga akazimia, alipozinduka ugomvi ukaendelea.
Wala kama leo niamini mimi.
Basi wachana nayo bwana. Ila ukweli ndio huo.
Kwa maana mtani siasa ambaye mimi nimempiga Mona nataka nimuue, nimemuua sijui nini.
Baba ndio hivyo, mimi chochote kanambia. Na yeye mwenyewe kanambia kwamba kaambiwa. Sasa kama kaambiwa, kanambia mimi, inaonekana wanazidi kuambia.
Jamani jamani jamani. Chunuchi sikaja hapa, kaja Chunuchi hapa na Gabi. Hawajakuta kitu chochote, mimi hawajakuta kama nimemuua mtu alimefanya nini. Alafu leo naambiwa nimemuua mtu. Na wakati mtu katoka sasa hivi hapa mzima. Jamani. Ah. Jamani. Soda yenyewe hii hapa. Hii hapa soda yenyewe hii hapa.
Jana. Mbona mazuri? Oi.
Mungu moyo ujanja kudanganya sisi. Yaani unaniambia si Mona sio ameuliwa afu mwisho wa siku tunaenda kukula hamna chochote.
Mimi siona kama una mimi nimeona kauliwa. Nimewambiaje? Mbona nimepita kule kwenye geto la Hans, nimekuta anapigwa na Hans mpaka amezima.
Ni bora tungemkuta sasa.
Mlienda?
Tumeenda na hakuna chochote, hakuna cha Mona wala hakuna hata viatu vyake wala vumbi la Mona sijamkuta hapa.
Mlienda?
Asia Suleja. Unajua tatizo la uzazi wa mpango haliwezi kumfanya mwanamke asishike ujauzito. Tatizo ni kumpata mwanaume asiyeweza kutungisha mimba. Yeye unanitoa mimi mtu mzima toka kijiweni naenda hadi kwa Ansi. Sikuti kitu ndio nini sasa?
Eh? Mlienda?
Yaani habari zako za kike mwanangu wachaki tu yani.
Sio kwenda tu ndugu yangu.
Wewe usinitusi, umeelewa? Usinitusi.
Kwa sio kweli.
Sikia, mimi mwenyewe nilikuwa sina uthibitisho wote, umeelewa? Alafu nimewaambia tu, mimi nimehusanisha na tukio ambalo mbona alipopita hapo sio saa zile. Ndio nikajua moja kwa moja, ndio nikaenda ndipo napita pale nasikia makelele, naingia na kutamwona anapigwa mpaka anazima, dakika za mwisho anaanguka kitandani anazima.
Wapi bwana wewe? Huo uongo wako mwanangu. Hayo material yako ambayo unaenda kuangalia picha ya Kihindi kwa kutuletea sisi material yaache.
Sikuchana kweli ni muhimu. Wewe mshikaji wetu lazima tukwambie ukweli.
Fresh ndio haina noma.
Kwa sababu kuja kutuongea kijioni unatutoa hapa sisi tuna kazi zetu na kazi zetu tunakufanya fanya kuangalia umbea huko hakuna mna chochote. Mpaka mwisho siku tunaenda tunatengeneza mkojo wa bandia tunaenda kumwaga maji kwenye vyoo vya watu.
Mpaka kabe amekodi mkojo.
Fresh.
Hii mchongo sio mwanangu, tunakupanga.
Poa basi. Haina noma. Fresh bwana.
Sasa
Hatujasikia.
rafiki yangu huyo anatuchoresha kishenzi.
Huyu jamaa habari zake nilichoka huyu.
Unajua mimi nimemwambia mpaka kuna mshikaji nimemwambia, "Oh mwanangu jamaa kashaua."
Sasa dada yako utawaambia kama nini? Sasa nikamwambie ulitumwa. Endelea tu.
Unajua hasa mimi mpaka hatua hii najiuliza kwamba inakuwa kwaje tendo linafanyika kwa muda huu huu, alafu taarifa zinasambaa mtaani kwa muda huu huu.
Ndio, hata mimi sielewi. Ndio sababu gani? Huyu ndio tulikuwa mimi na yeye watu wawili. Lakini shangaa taarifa siku za gani kila sehemu. Shindwa kuelewa nini zimezagazaga vipi. Ndio hicho mpaka sasa hivi nakiwaza. Karibu.
Habari zenu.
Salama, shikamoo. Shikamoo.
Unaitwa nani?
Mimi ni Tuanzi.
Wewe?
Mimi naitwa Jimmy.
Mbona alikuja huku?
Hapana mzee, mbona sijamuona huko?
Wewe si ulisema kwamba kaja huku?
Yaani nyumbani pale mimi wakati ile mdole alikuja mtu akagonga hodi. Sasa nilipofungua akaniambia kama muona yupo kwa Ansi huko amepigwa mpaka kazimia, ndo nikamwambia niwape taarifa.
Inawezekana mume wangu wamempiga, wamemuua, wamemtupia nje. Taaminije hilo?
Yaani pengine hata inawezekana hata akawa huyu baba. Wewe si unamuona alivyo?
Hizi taarifa inawezekana zikawa za ukweli au si za ukweli. Sasa maelezo huku hatujamuona.
Kwani nyinyi mmeambiwa kwamba Mona yuko huko?
Halo? Uko wapi? Karibia na nyumbani, maeneo gani sasa?
Hapa kwa rafiki yake Dakwege hapa kwa Mabinti hapa.
Ah, anasema yupo karibu na nyumbani kule maeneo ya Thabiti.
Kule kwa
Ni yeye Mona?
Twendeni.
Ndio.
Twendeni.
Basi samahani. Kwa hili.
Wifi! Wifi! Marhaba. Vipi wifi yangu?
Nashangaa kumuona Mona na hizo habari nilizozisikia.
Ulivyosikia wifi yangu ni kweli. Maana sisi tulichanganyikiwa hata hatari. Tumeondoka na kaka yako hapa mchana, jua linawaka. Tukaenda huko kwenye hicho chumba. Tumewakuta vijana wawili wamekaa. Kaka yako jicho lilimtoka kama hapa. Anawauliza wale vijana, mmemuona Mona? Akasema sisi hatujamuona.
Bahati nzuri mume wangu akaamua apige simu. Kupiga simu bibi anaitikia. Mimi niko sijui kwa akina nani sijui jina leo nimtaja kidogo nimesahau. Mimi kidogo roho yangu ikawa kama imeshuka. Lakini wewe unaponiona nilikuwa nusu mfu nusu marehemu. Kaka yako alikuwa na safari hapa ya mchana, lakini akasema mimi ngoja kwanza niende huko. Kwa hiyo aliposikia habari za huyu kusema kwamba yupo mzima, akaamua kuunganisha na safari, lakini mtoto ana matatizo. Nimesema mimi nimechoka, labda wewe shangazi yake ukimwambia labda atakuelewa.
Hivi Mona, unataka kutuua?
Lakini shangazi, ni nyinyi tu na wasiwasi wenu. Kama ningekuwa nimepigwa au nimekufa huko, si labda mngejua? Au kama sasa hivi singekuwa na vidonda hapa? Au kama labda ningekuwa nimekufa huko, si mngeenda kuchukua maiti?
Hivi ingekuwa kama kweli ametokea hayo yaliyotokea, ungesema vipi?
Afu Mona, wewe unataka kuwapasua kichwa eh?
Atupasue mara ngapi wakati kashatupasua tayari vipi?
Mikundi yako hiyo ajabu ajabu. Si utaacha lini?
Mimi sina mafunzo ya ajabu ya nini.
Yaani unajibu tu kirahisi rahisi.
Lakini shangazi, ni nyinyi tu na wasiwasi wenu. Mimi hata sina makundi ya ajabu ya nini.
Unamsikia anavyojibu? Unamsikia? Mimi nimesema nimechoka, tena nimechoka.
Mbona kuna mambo ya ajabu sana wewe?
Sema wewe shangazi yake labda atakusikia. Maana mimi ananiona kaa kinyago tu.
Ah, maneno mimi sijasema hivyo lakini.
Wifi. Huyu Mona inabidi tufanye kazi tuache kazi. Tutakuja tutaongea kesho.
Hivi saizi usiku karibu ndani.
Hamna wifi yangu. Mimi wacha kesho tutaongea. Akirudi na kaka utamwambia nilikuja kesho.
Lakini saizi usiku hivi yangu.
Tutakuja kuongea, wacha niende bwana.
Haya bwana.
Toto.
Mama. Samahani, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Jana mama na shangazi kuna kitu alikuwa anazungumzia kuhusiana sijui kwamba mimi nimepigwa, sijui nimezimia huko kwa mjomba wangu. Wamenigombeza kweli. Sasa nilipojaribu kuuliza jina lako limefungwa, yaani wewe ndio mtoa taarifa. Sasa ndio nilikuwa nataka nikuulize kwamba wewe hizi habari umezipata wapi au nani amekwambia? Yani nataka tu nijue aliyekwambia au wewe umezisikia wapi?
Asubuhi jana mimi nilikuwa nimekaa zangu kitandani. Ghafla tu nikaja nikasikia hodi. Nilikuwa nasikia hodi nikafungua mlango na kuja kumsikiliza mtu. Hakunisalimia. Lakini alichokizungumza akasema bwana baba yupo, nikamwambia mzee yupo lakini amelala. Ila nilichokifanya mimi sikutaka kuwa mbea. Nikamwambia wewe nipe tu mazungumzo yangu mimi nikamwambie kwa sababu mzee hataki kuamshwa akiwa amepumzika. Basi aliamua azungumze akasema kama yeye alikuwa anapita sijui sehemu fulani akakutana na mtu akamwambia kama wewe umekutana na bwana wako huko akakupiga. Amekupiga yani amekukaba mpaka ukazimia. Yes, alipopewa taarifa akaamua moja atoke kule akaamua aje hapo nyumbani aseme, akanikuta mimi. Sasa ni hivyo tu. Kwa hiyo mimi taarifa kuhusu za kuhusu kupiga bwana, alikuja mtu akasema
Sawa, wewe kuna mtu amekuja amekwambia sijui kwamba mimi nimekabwa sijui hivyo, sawa. Sasa mimi nataka nijue huyo aliyekwambia ni nani? Huyo kijana mwenyewe aliyekuja kukwambia kwamba mimi sijui nimekabwa sijui nimefanya nini. Ni nani? Mimi ndo nataka nijue huyo kijana.
huyu kijana hakunitambulisha jina. Lakini mimi kwa kumuona tunamjua, ila ni jina yake nilisikia tu kule juu kwenye draft ile nikasikia anazungumza akamtaja ndio Suleji alivyokuwa kapita, basi nikamjulia tu hapo.
Yaani Suleji ndo amekuja kukwambia kwamba mimi sijui nimekabwa sijui napigwa huko.
Suleji ndio alikuja, mimi alipa taarifa nikamwambia sawa, wewe umetoa wapi? Nijaribu kumuuliza sana umetoa wapi taarifa hizi, kaniambia taarifa hizi mwenyewe amepewa.
Kwa sasa kama taarifa hizi ameambiwa, mimi nilikuwa nimemuuliza vizuri, nikatoka moja kwa moja niingie ndani nikamgongea father siku ile mzee pale. Nilipomgongea alipotoka nikamwelekeza hizi habari, ndio sisi tukatoka moja kwa moja tukaenda kule. Tulipofika kule si hatukukuta wewe kweli. Mzee akajiongeza akachukua simu akapiga. Nasikia tu naongea sio kwa kina jirani, sio kwa kina Bite sio. Sasa alikuwa anazungumza vile. Mimi nikajiuliza huyu mtu alivyokuwa anatoa taarifa alikuwa anamaanisha nini? Mpaka sasa mimi sijaelewa.
Ndio uache kufanya vitu kwa kukurupuka. Wewe ulivyoambiwa kwa nini usingechunguza kwanza ndio ukamwambia baba na mama?
Ndio ile ni hatari. Sasa mpaka nichunguze. Je, unakufa huko?
Nakufa ndio sijafa sasa.
Basi naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo nataka kuniambia hizi habari labda kuhusiana na swala la kupigwa, kweli ulipigwa na ukazimia?
Mbona akili zako zipo bora? Ningekuwa nimepigwa au nimezimia kwa simu ningenikuta huko huko, aka nimepigwa mbona sijaumia. Mbona hivyo wewe? Nenda kwanza huko.
Afadhali kuja nikupe ujumbe.
Ndio maana nimekuja, maana nimesikia sana kama jana ulikuja ulikuwa na nini.
Nimekuja jana kweli, usiku mbaya haupo. Yaani tabia zako zinazidi kuwa mbaya Kwege. Kumbe uliachwa kwa sababu ya hii tabia yako mbaya. Hivi tabia hii utaiacha lini? Toka uachwe ulivyorudi pale nyumbani, Mona amekuwa na tabia za ajabu. Alikuwa hana tabia hizi toka mwanzo.
Shangazi.
Nasikia mtu anataka kuuliwa, sio kufanyaje kwa ajili yako. Na wewe pia umeachika kwa sababu hiyo hiyo. Angalia. Umeona? Kumbe mume wako alikuwa yuko sahihi kusema. Angalia nguo unazovaa. Mwanzo ulikuwa huko hivyo wewe.
Shangazi.
Yaani muonekano tu unajulisha ni jinsi gani. Na mimi jana nimekuja usiku mbaya nyumbani sijakukuta.
Shangazi, mimi sio mtoto mdogo. Tayari nishaolewa, nishachika, najielewa.
Ah. Wewe mtu mkubwa una ndevu sasa eh? Umeota ndevu.
Kwa hiyo ninapowaambia mnaniona mimi kama vile muongo. Leo mnaanza kuniona mimi ndo nina tabia mbaya, si ndio?
Mume wako alikuwa yuko sahihi. Kwa muonekano tu mtu hata apingi. Unarudi usiku mbaya, mbaya zaidi umemharibu na yule Mona, yani hafai. Na wewe hapo naye hufai kama hivi. Nini hivi?
Ah, sawa, nashukuru. Sawa, mimi ndo namfundisha huyo mwana. Maana huyo mwana mtoto wenu unamuona mdogo.
Mwanamke mstaarabu atavaa hivi? Eh? Una mambo ya ajabu. Unampelekea mpaka yule mtoto ushamharibu naye. Anaondoka nyumbani kutwa nzima haonekani, kurudi usiku. Mfano halisi jana nimekuja usiku mimi, wewe sijakukuta.
Umeona yule ni mtoto mdogo jamani. Kipi asichokijua Mona mpaka muda mwingine mimi nagombana naye narudi muda mbaya. Leo naonekana mimi ndo namfundisha Mona tabia mbaya.
Hapana, muona hakuwa hivyo. Yaani toka ulipokuja wewe. Toka ulipokuja wewe ndio muona amebadilika.
Nashukuru. Kama ndo toka nilipokuja mimi Mona amebadilika. Lakini nyinyi mtakuja kujionea. Kama mimi ndo naifanya hivyo Mona abadilike. Mimi mnanionea tu bure shangazi. Mimi nimeachika kwa mume wangu na yangu. Mume wangu mwenyewe tabia zake mlikuwa mnazijua. Anaondoka muda mwingine anaachia hata hela ya kula. Siku halali ndani hata siku ngapi. Lakini leo mimi mnaniona mimi ndo mbaya, eti mimi nimeachika kwa mume wangu kwa sababu yake.
Muonekano wako tu unazungumza kwamba wewe ulikuwa ni wa aina gani. Na wala alikuwa kuzuliwi yule mwanamke.
Sawa sawa.
Unapelekea sasa unamharibu na mdogo wako. Au ushamharibu kabisa.
Sawa basi yaishi. Sawa basi yaishi.
Yaani uache hiyo tabia. Usipoacha sio nzuri kwa kweli. Itakuletea matatizo huko mbele au uzeeni kwako.
Mambo vipi? Uko poa kabisa.
Niko poa tu sio. Ah, mimi nilikuwa nani?
Ah, subiri kwanza. Sasa Mona, vipi kuhusu ile jibu langu?
Jibu gani?
Umeona? Usitaki kuchukua kama mtoto mdogo ilhali ni mtu mzima. Nikwambie mara ngapi? Nishakwambia mimi nakupenda tangia muda. Na ukaniahidi kabisa kwamba utanipa jibu langu. Sasa unaponiuliza jibu langu ni kwa wakati mgumu.
Okay. Jibu si lolote lile. Mimi sikupendi. Sikupendi, sikupendi, sikupendi. Hivyo.
Ah, haya sawa. Tuachane na hayo. Ila pole. Pole mabalalo kukuta. Nasikia umenyigwa, umekabwa sijui mpaka ukataka kufa mpaka umezima maskini. Pole.
Aliyekupa taarifa hizo ni?
Kote unakopita zinasambaa habari zenu kwamba Mona sio amenyigwa, amekabwa hadi anataka kufa, maana alizimia. Sasa nishakwambia mimi nakupenda, lakini unang'ang'ania, unakuwa na mtu yani hana upendo wote kwako. Hajui thamani yako eti.
Nisikilize Suri. Aliyekupa hizo taarifa na wewe. Labda ukamwambie tu kwamba hizo taarifa sio za kweli. Sijanyigwa, sijakabwa na wala sijapata kitu chochote kile. Sawa? Kwa hiyo naona kama yani unalopoka, yani vitu ambavyo hauna uhakika navyo.
Ah, wapi? Umeona? Kau tafsiri dunia haina siri. Hizo taarifa zimezagaa kote kwamba Mona amenyigwa na mpenzi wake Hans, sio amekabwa, alitaka mpaka amezima mpaka alitaka kumuua. Nani asiyejua? Nani asiyejua? Kila unakopita ni habari hizo tu. Nimeambiwa na zaidi ya watu watano. Sio mmoja, sio wawili wala sio watatu. Watu watano wote wasingizie eti kwamba ni uongo. Wakae tu chini watunge. Sikia Mona. Yule sio mtu mwema kwako. Yule ni katili. Alitumia tekniki ya kusema kwamba anakupenda ili mradi tu akutoe kafara kuue wewe. Hakuwa na nia njema kwako. Mwanaume pekee anayejua thamani yako ni mimi. Na si mwingineo. Ila tu basi hujui tu jinsi gani ninavyokupenda.
Unajua nini Suraj? Mimi sasa hivi kichwa changu kina mambo mengi, yani hakipo sawa. Kwa hiyo labda niachie namba yako afu nitakucheki.
Haina shida. Namba tena haina shida. Poa, andika. 0688 144 280. Sikia, ni text kabisa namba yako.
Sawa. Haya, baadaye.
Poa.
Shoga yangu leo nimeweza kuzibotea usihitaji.
Na mpango huo nasubiri kuna hela nikiipata tu.
Na mtu wako. Tatizo wewe baili. Haki ya nani?
Kweli?
Umeanza.
Hizi habari nazozisikia hapa mtaani ni za kweli ama? Eti nimesikia mdogo wako Muna sijui alienda kwa bwana wake, sijui liwa, sijui nini.
Kama ndio msogea hapa. Usuke.
Hebu basi niambie ni za kweli.
Yaani kiukweli sio za kweli. Maana hata si wenyewe tulizisikia. Kitu kumuuliza mbona alikataa katu katu. Na mbaya zaidi, baada ya kusikia hizo habari, tulienda hadi kwa hao wahusika. Tumefika pale tumewakuta kaka wawili. Sasa hatukujua nani. Ila tumejitahidi kuuliza kadri ya uwezo wetu, maana tulienda na mama. Lakini wote wamekataa katu katu. Hakuna kabisa usikio. Sasa mimi nahisi sio za kweli, kama tumalizie bwana. Yaani sio za kweli.
Kwa hapa ni kwangu kuna
Ah we, kuja hapa. Yaani mbona anakataa katu katu. We. Mimi nishangaa. Tunafuatana tena mpaka huko.
Sasa bora Muna upo. Eti hizi habari tunazozisikia hapa mtaani ni za kweli? Eti tumesikia wewe mama umeenda kwa bwana wako, sijui bwana wako kakuua, sijui nini.
Hebu tuelezee. Kama mambo yote yanatoka wapi? Ndio kwanza nafika hapa, hata kuwasalimia sijawasalimia kweli, ndio mnaanza na madai.
Yaani bwana hata usimuelewe. Maana mimi nimemwambia hapa kila kitu. Mbona hana anachokijua? Kwa sababu kila tunavyomuuliza yeye mwenyewe anakataa, lakini mimi yaani hajaniamini. Naona labda umwambie wewe ndo atakuamini.
Kusema kweli hapo hamna hata jambo lolote. Wala jambo la kweli hapo. Mimi mwenyewe nasikia sikia tu mtaani kwamba sijui anasema mimi nimepigwa, sijui nimepigana na bwana wangu, sijui kaka nimeuliwa, sijui. Mimi mwenyewe nazisikia sikia tu, lakini sio za kweli. Au kama ningekuwa nimepigwa na bwana wangu labda sijui nimeuliwa, leo hapo ungeniona sasa mimi. Mimi singekuja. Ungesikia tu huku kuna msiba basi. Lakini ukiniona sio za kweli, maana mimi niko hapa. Ni maneno tu ya watu, lakini mimi sidhani kama kuna jambo la kweli.
Toka bwana kumalizie. Lakini mbona najua hata mimi jambo linanitatiza. Yaani kiukweli nashindwa hata kuelewa kwamba kwa nini kila mtu anaongelea juu ya kuhusu hili swala. Mimi nahisi kuna kitu hapa. Haiwezekani ni kila mtu awe anakuongelea kuhusu hili swala. Usitufiche. Hebu tuambie labda kuna tatizo lolote ambalo limekukuta labda tofauti na hilo analoliongelea. Labda huenda kuna tatizo lingine limekukuta mpaka ikapelekea watu kuongea hivyo, kwa sababu hapo mbona wapo watu wengi, mbona hawajaongelea watu wengine, wamekuongelea wewe mdogo wangu. Haya.
Unajua nini? Kusema ukweli, hilo jambo ni la kweli. Lakini sio kwamba ukweli labda sijui nimeuawa, sijui nimefanya nini, hapana. Kwa sababu ningekuwa nimeuawa hapa msingeniona. Mimi kweli
Sasa kumbe kimekukuta nini?
kwa yule bwana mimi kweli nilienda. Lakini nilipoenda alinikaribisha vizuri tu, sema kweli, nikaribisha vizuri. Fika nimekaa. Sasa zikapita kama dakika mbili akaniambia akanichukulia soda, unaona? Mimi nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa na kiu. Kwa hiyo akanichukua. Kama sijui dakika ngapi, yaani hata dakika hazijapita. Nimekaa kitandani pale, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa kitandani, yaani nimeupa mlango mgongo, yaani mlango upo kwa nyuma, mimi nimekaa, yaani nimeangalia ukuta. Mara nimeshangaa ni kama yaani nimekaa, unaona? Yaani nimezibwa mdomo na pua, yaani nisipumue. Yaani mtu kaja kanikaa hivi kwa nyuma. Na kitambaa tena. Shika kitambaa niziba. Sasa mimi sijui ni nani, umeona? Muda nikapoteza fahamu. Sasa nakuja kushtuka ndani kwa chini ananimwagia maji. Sasa nachoshangaa eti na yeye ananiuliza eti ni kipi kilichotokea. Kweli mtu nyumbani kwako umeniacha. Unakuja unanikuta mimi sijui nimezimia yani, afu unakuja kuniuliza tu kwamba nini kilichotokea. Naweza ikawa serious jamani.
Mona. Kumbe umefanyiwa tukio kubwa kama hilo. Alafu kwa nini umeamua kutuficha? Yaani kile tulipokuwa tukikuuliza unatukatalia, hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho. Kumbe kuna tukio kubwa limekukuta, alafu unashindwa kutuambia. Unakuwa na maana gani?
Mimi niliona tukio lenyewe hata sasa yani halina hata maana, kwa hiyo nikawa niachane nalo.
Halina maana. Hapa tu nikwambie kitu. Naenda hadi kwa mwanaume wangu.
Nenda kushaanza.
Nimeanza lini? Kwa hiyo tukio na leo dogo. Atanijua mimi nani? Simjui, lakini leo nahisi atanijua.
Kwa hiyo shoga yangu hizi nywele unaniachaje?
Nitakumalizia baadaye na.
Kwanza twende huko sije nikasahau kwa naitwa na mama.
Unamwona mdogo wako eh?
Nimemuona.
Ngoja niende huko nyumbani. Jiandae. Tunamfuata huko huko. Wewe umesema unamjua?
Kwa hiyo hizi nywele.
Nitakuja kumalizia alafu tunaenda huko.
Haya basi usichelewe.
Ehe, Ansi mwenyewe ndio huyo.
Wewe ni mwanaume kweli au nini? Umemfanyia nini mdogo wangu Mona? Naongea na wewe, umemfanyia nini mdogo wangu Mona? Mwanaume Isaya wewe ulokosa haya wewe. Alafu ukimwona yani hapa nani kwanza mwangalie lipua lake lile kama ng'ombe aliyokosa mchungaji. Mshenzi mkubwa wewe. Eti Mona nimemfanyia nini? Kwa hiyo unataka kuniambia umeshindwa kuwatoa wazazi wako kafara, bora ukamtoe mdogo wangu mimi, si ndio?
Sasa mimi ni mtoka kafara Mona ili iweje? Alafu isitoshe mimi sijamfanyia kitu chochote Mona, sawa?
Hehe. Ah.
Kwanza nikuulize baba, ulikuwa na lengo gani na mdogo wangu? Nakuuliza mimi mwenzako unavyoniona hapa naitwa Kweli. Nimeolewa, nimeachika kwa talaka tatu. Kwa sababu wanaume nyinyi hamna fadhila, mfadhiliki mbwa kabisa, mshenzi mkubwa wewe. Koma kabisa.
Kwege, unachelewa bwana. Wewe si ulisema tukifika hapa unamwashia moto. Mwashie moto tondoke.
Shoga yangu, sasa nisikize nikwambie. Kama ulishindwa kuwatoa wazazi wako kijijini kafara, umeona mdogo wangu mimi umtoe kafara ili akuwezeshe mali, ukome iwe mwanzo na mwisho, umesikia?
Hebu nisikize na mimi basi.
Siwezi kukusikia, unataka kusikiza nini? Nikusikize nini labda cha kujitetea?
Basi kuwa na akiba ya maneno. Mbona unaongea maneno mengi unataka kunisikiliza?
Nikusikize nini wewe chamana? Ungetaka kusikiza ungeanza kuja wewe nyumbani kabla sija mimi. Sasa nakwambiaje? Tumezaliwa hao kama macho. Nikuone tena mwana mdogo wangu mfanyie kitendo cha ajabu kama kile.
Sasa mimi taarifa nilizozipata huko mtaani tofauti kabisa. Mimi nimeambiwa kwamba Hansi na Mona wamepigana chumbani, Hansi akamuua Mona. Sasa na kweli mimi nakuja nakuta mna ugomvi.
Asante kwa kuniua mimi. Nimemkosea kitu gani? Nimekosea kitu gani? Niambie basi. Nimekosea kitu gani Ansi?
Haiwezi kawa kweli. Ni za uongo kwamba sio za kweli. Kila unakopita ni habari hizo tu. Nimeambiwa na zaidi ya watu watano. Sio mmoja, sio wawili wala sio watatu. Watu watano wote wasingizie. Eti kwamba ni uongo. Wakae tu chini watunge. Sikia Mona. Yule sio mtu mwema kwako. Yule ni katili. Alitumia tekniki ya kusema kwamba anakupenda ili mradi tu akutoe kafara kuue wewe. Hakuwa na nia njema kwako. Mwanaume pekee anajua thamani yako ni mimi. Nishakwambia mimi nakupenda tangia muda. Na ukaniahidi kabisa kwamba utanipa jibu langu. Sasa unaponiuliza jibu gani ni wakati mgumu.
Ah. Bwana vipi wazee?
Ah.
Safi.
Mali na vipi?
Ah, fresh bwana.
Shwari hizi. Kama kawaida.
Ah, kwema tu.
Tupo bwana.
Ah, sawa sawa, maana mmetulia wenyewe.
Elimika kweli kweli yani.
Ndugu yangu Hansi, mimi nakufahamu vizuri kama unavyonifahamu. Mwanzo kabisa mimi hata jiji yenyewe nalijua kupitia wewe. Umenitoa kijijini, umenileta hapa, umenifanyia mpango, nimepata kazi na mpaka sasa hivi nafanya maisha yangu taratibu taratibu. Sasa jana mimi nilikuja hapa na wale watu ambao nimekutana nao wale, yule mzee na wale wengine.
Ewa ni aje ni aje?
Shwari,
Ah, safi.
Shwari inakuaje?
inakuwaje?
Shwari sana.
Fresh.
Shwari.
Naona mmechili hapo.
Ya, man tuko hapa tunapumzika.
Tunapoteza muda bwana.
Ah, draft leo wengi.
Sijatokea leo kule.
Basi kwa mimi na mimi naingia jioni hivi nikafunga.
Poa poa.
Sasa unaona tulivyokuja bila mafanikio yote tukaondoka. Mimi nikawaza kuja jioni yake, lakini sikufanikisha tena. Ila leo nimeamua nije mapema tu. Ila swala zima liko hapa, bado niko na wasiwasi sana. Sijaelewa ambacho kinazungumzia ni kipo au hakipo. Hivi ni kweli Mona alizimia ndani kwako?
Bwana mali ndugu yangu, ni kweli. Mmoja anakuja, na vita tokea ndio hicho alisema.
Ah, ngoja kwanza niulize. Unajua mimi mpaka sasa hizi kuna kitu maswala ambayo nimejiuliza tu kwa haraka haraka. Hivi nani aliyowafikishia zile taarifa kwamba kuna tukio kama hilo? Kwa sababu nilishangaa umefika wewe, nani baba, si wazazi wake, nani dada yake. Nikashangaa aliwafikishia taarifa hizo muda mwafaka kwamba kuna tukio kama lile huko ndani alikuwa naye.
Hadi.
Ah, hizi taarifa mimi aliniambia huyu jamaa huyu alopita hapa huyu.
Nani?
Nani huyu alopita hapa sasa hivi akasalimia.
Sule.
Suleji mimi ndo alinipa hizi taarifa.
Huyu.
Huyu na mimi bado kidogo nimwambie hapa nimshtue. Sasa mimi nimesahau. Unajua kibinadamu lazima kuna mambo mengi ambayo amenigafilisha. Yaani nimesahau tu.
Sasa yeye hizo taarifa alizitoa wapi?
Kazitoa wapi hizo taarifa?
Ili swali mimi mwenyewe nilijaribu kumuuliza amejuaje haya mambo? Alichonijibu kasema yeye mwenyewe ameambiwa. Ila mtu aliyomwambia mimi hajaniambia. Ndio hicho ambacho kinanifelisha hapa. Lakini kinachonisikitisha zaidi, mimi nyumbani pale alikuja Kwege na mwenzie yule. Walikuja Kwege na mwenzie, swala zima ambalo amelizungumzia ndio hili ambalo linazidi kunisikitisha kwa sababu wanaongea mada hizi hizi, wametoka wamesema wamekuja hapa hapa na wametoka hapa. Ndipo kwa kama mimi nizidi kuingia na wasiwasi nije nikuulize ndugu yangu, vipi? Ni kweli Mona alizimia ndani kwako, ilikuwaje?
Kwa hiyo kumaanisha kwamba kweli amekuja naye.
Amekuja na tumegombana sana hapa, yaani vurugu kali hapa. Mpaka kaniogesha na maji hapa. Wanadai sijui mimi hata ninataka nimtoe kafara mdogo wake, sijui nimeshindwa kuwatoa wazazi wangu kafara.
Yaani mpaka mwenyewe nabaki nashangaa. Lakini ndugu yangu Mani, naomba nikujibu swali lako. Umeona kule hapa alikuja asubuhi. Umeona, nipo katika harakati zangu mimi za kujiandaa ili nifanye nini? Nitoke nikafanya mambo yangu. Lakini kabla sijatoka nikasikia mlango unagongwa ambayo ndo nani? Umeona, ikabidi nimfungulie. Sasa alipoingia ndani ikabidi mimi niahirishe kwa sababu umeona ni kitu muhimu sana katika maisha yangu mimi. Umeona? Baada ya kuahirisha nikasema ngoja nimfuate nini? Soda. Kuna kinywaji anakipendaga sana. Nikasema ngoja nikaimfanye nikamnunulie. Nikachukua chupa hapo tu. Nyingine nikaenda kwa nisihangaike. Nikaenda. Umeona? Nataka kwenda nachukua soda narudi. Nafungua mlango namkuta Mona kalala kitandani. Sio unanielewa? Namkuta Mona amelala kitandani. Namwamsha, mtu haamki. Nikajua labda utani ananitania mtu na mpenzi wake. Amsha na kuamsha wapi? Sukuma na kusukuma wapi? Kwanza pale sasa nikapagawa. Alafu kitu kilichokuja kunichanganya tena haswa baada ya mlango wangu kugongwa. Walikuwa hao jamaa wanapenda kutembea sana wao wawili, wanacheza nao draft sana hapo.
Nani ya kina Chunoche wale.
Chunuchi na Gabi, umeona? Sasa nikaona hao nikifungua mapema hao. Baba mbona sijamtoa hapa itakuwa issue. Kabidi mwana nimweke wapi? Chini ya uvungu wa kitanda. Ndio kumuingiza chini ya uvungu wa kitanda. Umeona? Walipokuja wakaingia, mmoja sasa akataka nani yule Gabi akataka sio apunguze maji akojoe. Choo skip hapa hapa. Akaingia akapunguza maji akakojoa, akamaliza akaondoka, ndio nikamtoa. Na kumwagia mwagia maji pale ndio akashtuka. Umeona? Ameshtuka pale. Anadai sijui mwenyewe nilikuwa nataka mimi ndio nilikuwa nataka nimuue, sijui nimemkaba, sijui nataka kumuua, sijui. Ghafla akaja ndugu yangu hapa Divi. Umeona? Kagonga mlango kaingia. Mbona tunazozana? Akamhamishia na huyo ndo nimemleta aje ammalizie. Umeona? Kwa ndo ikawa hivyo, kaondoka hapa na mahasira analia. Yaani kuanzia hapo mimi ndo nani ndio kilichotokea. Lakini nashangaa ni mitaani kuja kusikia vitu ambavyo havieleweki rafiki yangu.
Kwa hiyo hizo taarifa wazazi wameshazipata? Wameshajua ukweli kwamba Mona alizimia ndani au bado hawajapata ukweli?
Hapana. Hizi taarifa wao hawazijui.
Aha.
Lakini ninachokiwaza mimi hapa nikawaambie.
Ukaambia kuhusu nini?
Kwa ajili ya hili swala, yani niwaelekeze jinsi ilivyokuwa, huenda tutapata chochote kitu cha kumaliza hili tatizo.
Una wazimu eh?
Hivi unazidi kufanya kitu cha kijinga kama hicho? Yaani ukamwambia kabisa, oh umeona aliingizwa chini ya uvungu wa kitanda, sijui akazimia, sijui.
Akazimiwa, akazimishwa, si akafanyaje? Wewe.
Hebu tumia akili bana wewe mali saa zingine.
Bwana, kumbe nilikuwa nakosea kweli. Yaani ni katika hali nahisi hali tu ya kugafilika. Yaani hapa nilikuwa ninachokiwaza mimi mazangu ya kufikiria huko. Lengo ni kusaidia yule rafiki yangu. Ndio maana nikaa nakurupuka tu kusema yani niliwaza itakuwa sahihi. Kumbe nilikuwa nazidi kukuponza ndugu yangu.
Usifanye ujinga.
Oi. Basi.
Wewe.
Mimi bwana nahisi njaa, unapika upiki?
Ya, mshamvuruga.
Basi ibidi mimi hapa nisipoteze tena muda ndugu yangu. Ibidi sisi nifanye mpango mimi wa kuenda basi.
Sawa. Rafiki, kitakachotokea mimi nitakufahamisha. Kitakachotokea huko nyumbani utanifahamisha. Lakini ukweli ndio huo. Lakini nashangaa wanatafsiri huko nje tofauti na ilivyotokea.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Yaani mtu mwanadamu bwana, yani wana kitu kuchukulia kitu kilikuwa kidogo kifanye kiwa kikubwa yani. Yaani hilo sio na wasiwasi. Na mbona ataisha kawaida sana haya.
Niambie.
Utakapozo picha.
Picha hivi ndivyo ni mwezi.
Kwani nenda kutangaza jamani? Anaambia maneno mazuri.
Unajua nini? Katika siku ambazo nimeenjoy, nimefurahi leo nimefurahi sana. Kwa sababu siku ya leo.
Kwa nini?
Unajua muona wewe kwangu ni kama malkia.
Ah, asante.
Sasa hizi kucha ambazo zipo hivi. Zimefubaa.
Ni mpya hii, nimepaka rangi majuzi. Sema hii Sikiliza sasa. Yaani sema hii tu ni rangi imetoka kwa bahati mbaya. Leo tena ndio imetoka.
Inabidi upake zingine. Unajua hii kwa ni mrembo sana. Unajua?
Kachi yako nzuri.
Hii
Hii hapa.
nzuri. Umeipenda? Hata wewe inakufaa pia, ila siwezi kukupa yote. Unajaribisha leo hapa.
Na mimi niko nywele kama hiyo.
Hii kacha sidhani kama inapatikana hapa. Ah, kwa huku huku da huku sidhani kama inapatikana. Hii kacha mimi nitoka nayo mkoa tena. Ina miaka hii. Ina hata uzunguke wapi utembea utakutana na kacha kama hivi ajabu ajabu tu. Lakini hii aisee, yani kila nikiangalia hii kacha nakumbuka washikaji zangu, ndugu zangu. Kwa hiyo kacha yani sidhani kama unaweza kumkuta mtu mwingine anayo kacha kama hii. Kacha moja adimu sana. Hii. Jaribisha. Siwezi nikakupa. Wewe jaribisha. Siku kupendeza. Umependeza.
Kwa hiyo hii huku labda unaweza ukaniambia anaweza asiwe nayo mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Umependeza. Wewe tembea kote Kariakoo, Posta, Mbagala, zunguka kote maduka yote hii. Utakutana na hizi tu za kishamba hizi. Lakini piga huwa garagaza. Lakini hiyo bibi mimi siwezi nikakupa, sikia. Unasema hii hapa ndo itakuwa zawadi yako. Lakini hiyo kweli hiyo kabisa.
Kwa hiyo hii labda haujai kumwazima mtu yoyote hapa karibuni.
Ah, hamna, sio lazima mtu usitegemee. Umeipenda sana.
Haujai kumwazima mtu hii?
Eh?
Haujai kumwazima mtu hii?
Sio lazima mtu ni ya kwangu hiyo.
Hii inawezekanaje?
Shaelewa sio? Na kitu nakikumbuka umevuta au sio?
Nipo serious, naomba unijibu serious. Nakuuliza, hii kacha ni ya kwako, yaani hujawahi kumwazima mtu? Nijibu basi vizuri. Sio unanijibu hivyo, unanijibuje?
Unataka nikujibuje? Nikujibu vipi? Unachokifikiria na kukiwaza ndivyo kilivyo. Unataka mimi nifanyaje labda kwa mfano? Kila nikikufuata mara yeye na mtu wangu mara nini mara nini, unataka mimi nifanyaje? Ndio hivyo, mimi nimeamua kufanya hivyo. Nikupata. Nishakupata hapo sina hata shida na wewe. Nishakufunua imeisha. Ukitaka pita hivi nipite hivi. Ukitaka tuendelee tuendelee. No safi.
Kwa hiyo ina maana wewe ndio ulinikaba. Wewe ndio ulinikaba Sule. Sule, ninaongea na wewe.
Usiniletee uchulo katika nyumba yangu, katika gendo langu. Kama nilikukaba nikakuzimisha, naweza nikatoa shingo yako.
Ongea na wewe.
Unanipiga? Unataka kunipiga nini? Unataka nikuue hapa? Unataka nikuue? Unataka nikuue? Unataka nikuue? Baba. Chepesi sana. Baba.
Kimya. Naomba unyamaze kimya.
Kwa nini Suleji? Kwa nini Suleji? Kwa nini yote hayo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Haya ni kwa sababu tu nilikuwa nakukataa. Naongea na wewe Suleji, niambie.
Wewe. Kaa kimya. Sitaki nipeleke kushuhuda ndani yangu.
Suleji, kwa sababu ya kunipenda tu mimi. Kwa sababu ya kunipenda ndio unifanyia unyama kama huu Suleji. Ulikosa vingine vyote vya kunilipia hiki kweli Suleji. Unaongea maneno yote, huna hata woga. Suleji, kwa nini?
Sikia, mimi sikukupenda. Umeona? Yaani amini nilitoa baada ya Nasra, mimi sikukupenda. Shida yangu nile mzigo papite nipite hivi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ustaarabu mwingine. Kama utarudiana na yule bwige wako au utaendelea na mimi, safi tu, mimi nitakupokea. Ila mimi shida yangu ile mzigo papite. Unalinga kama una almasi bila udhahabu. Nimekukaba na nishakupata, unacheza na mwanaume, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Sawa. Nashukuru. Kama wewe ndio umenifanyia mimi hivi, nashukuru. Nategemea Suleji, yote hayo yote Suleji, kwa nini? Mbona bado aliniingia kichwani? Kweli, unajua umeniumiza kiasi gani?
Pole. Boy, unaendelea na mimi au unakuliana na kuja wako? Umeona?
Lakini jua kitu kimoja Suleji, kwa hili nimeumia. Nilimchukulia watu kama na makosa kwa upande wangu, kumbe ni wewe Suleji. Imeniuma. Utajua nakwambia. Imeniuma, imeniuma Suleji, imeniuma. Sawa, tutaona mimi na wewe ni mjane. Kama umeona ndio malipo yangu ya kuja kuchezea mwili wangu na kudanganya yote, nashukuru. Imeniuma. Mimi naenda.
Imeniuma, imeniuma, ulitakaje? Gani? Sasa mwepesi hapa nilipo.
Mona, we Mona. Mona. Hivi. Kwa mimi nakuita unanyamazia kimya, maana unanidharau. Tuachane na hayo. Jana ulichelewa kurudi. Na pia uliporudi nilikusikia ukilia chumbani kwako. Nilipokuuliza umekataa kabisa, yani kuniambia kwamba una tatizo gani linakusumbua. Leo naomba uniambie. Unasumbuliwa na nini mdogo wangu? Mona, sina kuuliza jamani.
Kwa sasa wewe makelele unampigia nani? Au unataka baba na mama huko walipo ndo wasikie ili waje waniulize na wao, si ndio? Ukiongea taratibu usikiki.
Yaani Mona, mimi nakupigia kelele. Yaani nakuuliza una tatizo gani mdogo wangu, maana sio kawaida yako nakupigia kelele. Ninapokuuliza maana sio kawaida yako. Sasa leo unakuona haupo, yani haupo sawa. Kwa hiyo nisikuulize, si ndio? Umekutwa na nini Mona?
Mimi sina shida yoyote. Labda ni wewe tu na wasiwasi wako, lakini mimi niko sawa.
Kwa hiyo siku hizi mundani tunakaa na chizi, yani ushakuwa chizi, si ndio?
Nakuuliza mwana, kama siku hizi wewe ushakuwa chizi, basi nimwambie mama, nimwambie baba, tuanze kukufunga mikamba. Kwa sababu haiwezekani eti mtu analia ndani, afu unamuuliza eti anakwambia hana tatizo lolote, yani ipo sawa tu.
Sasa ndo maneno gani haya? Mimi nimekwambia niko sawa. Labda na mambo yangu nimeyakumbuka tu ya zamani ndio yananifanya nalia. Wewe shida yako nini? Au kila kitu changu labda lazima ukijue?
Kwa hiyo hayo mambo yako mimi sipaswi kuyajua, si ndio? Sasa nisikilize. Nimekufuata kiustaarabu tu, lakini hutaki kuniambia. Na nitakapokuelemea utaniambia mwenyewe kwa wakati wako. Mimi naona sikufosi sana, nikaonekana kwamba eti labda nakufuatilia sana. Utakapoona sasa ameshakufika hapa, utanipata. Nitakushauri.
Dada mwizi! Dada mwizi! Mwizi! Dada mwizi! Dada mwizi! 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 Mwizi!
Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nakimbizwa, nisaidie, nisaidie, mlango, nisaidie.
Oya Ansi, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa mwanangu kuna mshikaji jiona mwanao hapa kapita mwanangu ana kibegi.
Hapana, sijamuona.
Wewe hebu sema
Sijamuona bwana. Sasa mnalazimisha, sijamuona mwizi mimi hapa.
Wewe ulimuona wapi wewe?
Ataoka kapita kaenda hivi, kaenda hivi. Huku.
Mtoto.
Tayari wameshaondoka. Vipi kwani ndugu yangu umefanya nini bwana? Ngoja kuuana bwana ndugu yangu. Vitu vya ajabu vya kijingajinga kama hivi.
Unajua nini? Nasingizia nimeiba hali ya kuwa sijaiba. Kuna begi tu mimi nilikuwa kuna mtu nilinunua kwa mtu fulani nikawa nalitumia. Kumbe yule mtu alikuwa ameliiba ile begi. Sasa mwenyewe ndo kaliona kashinalo leo. Ndo kanivanishia kaanza kunitishia mwizi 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 mwizi, ndo mimi nikawa nakimbizwa.
Sasa begi yenyewe liko wapi? Mbona huna begi?
Nimelitupa njiani.
Halo. Unasemaje? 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 Kipi kipya, kipi kipya Mona? Sihitaji ngonjera zako. Kipi kipya?
Hansi, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah! Uniambie nini, nitakuelewa nini Mona? Umeshanichafua vya kutosha. Mimi sihitaji maswala na wewe yoyote. Utaniambia kitu gani nikuelewe Mona?
Kwanza naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Najua mimi sina makosa na wewe.
Hebu nisikilize. Sina muda kuongea na wewe kusameheana na wewe. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu, niache.
Hansi, naomba unisikilize. Mimi nina ushahidi wote. Najua wewe haujanikosea na wala mimi sijakukosea. Ingia WhatsApp afu uone mimi nilicho.
Nikiwa sasa kufanyaje? Na unitumie ili wewe. Hebu nisikilize Mona. Fanya mambo yako, nifanye mambo yako. Sitaki chochote. Nisikie sawa?
Nina ushahidi lakini nimeupata. Wewe ingia WhatsApp nimekutumia. Sureji ndio amesababisha haya yote, sio wewe.
Kwa hiyo shida kumtumia dada zako aje mchambe au nimwagie maji, sio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Mimi najua Sureji ndio amesababisha yote na sio wewe. Ingia WhatsApp uone nimekutumia ushahidi sasa hivi.
Sule.
Ndio Sureji ndio amesababisha yote, alikuja hapo kwako akanikaba. Wewe ingia WhatsApp nimekutumia, ameongea yeye mwenyewe. Ingia sasa hivi.
Sule huyu huyu.
Ndio Sureji, basi ingia usichelewe.
Haya, basi fanya na wewe uje basi. Maana niko naye hapa nyumbani.
Basi sasa hivi nahakikisha hatoki.
Wewe fanya uje, hatoki. Atuma niache vitu sasa hivi.
Nakuja sasa hivi.
Haya.
Muongo, huyo ni muongo, muongo mnafiki anakugombanisha tu na wewe. Sasa sikia, ngoja.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Nataka niende nyumbani kwanza.
Sambaza. Aya, maneno mazuri.
Ndio unafanya kitu gani hiki Suleji sasa? Umepata faida gani katika kufanya yote haya?
Nisikilize. Wewe hujui tu. Ngoja niende nyumbani, nirudi tukae tuongee vizuri.
Uende nyumbani wapi? Ulichokifanya kinako sahihi? Hivi unajua mimi nalibia mimi kiasi gani hapa mtaani eh? Unajua mimi nalibia mimi kiasi gani hapa mtaani? Hivi Suleji unajisikiaje unapopita naanza kunyosha vidole muuaji muuaji? Faida yake ni nini? Umeshanigombanisha mimi na mpenzi wangu hatuelewani. Na chambo mimi kwa sababu yako wewe. Na mwagiwa maji mimi kwa sababu yako mpumbavu mmoja.
Ni kweli najua, lakini mimi
Lakini nini?
usishinde basi. Usikie.
Yaani umenifanyia kitu cha kinyama afu unaniambia nisikusukume. Wewe ni nani nisikusukume? Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani? Wewe si mshenzi mmoja tu wewe.
Najua ndio mimi ni mshenzi, lakini Hansi, ndio maana nakwambia ni mambo makubwa. Inabidi tukae kiurefu zaidi tuyajadili. Ukiangalia ni sekeseke kubwa sana huko. Ngoja niende nyumbani.
Yaani nisikilize mara 10 kutoka kwenye hilo sikisika kupiga kuwe huko.
Mara moja mimi narudi.
Au ni kawaida sasa hivi?
Hapana. Hapana, Hansi. Usifanye kitu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, usifanye kitu kama hicho.
Sina undugu na kwa kinafiki na wewe, sawa? Leo tunamalizana humu humu yani.
Unaona gani?
Na maana gani? Ulichokifanya kidogo sahihi. Ulichokifanya kwa Mungu, unaona kwa sahihi ulichokifanya kwangu mimi?
Huyu mwanamke ni mwongo huyu.
Mwongo kiasi gani bwana? Wewe ni alamu yangu mimi. Yaani wewe tunamalizana humu ndani. Wewe mshenzi. Narudia tena. Leo mle patajulikana au pata chipi kati ya mimi na wewe nani mwanaume humu ndani.
Au sio?
Ndio maana yake.
Au sio?
Ndio maana yake. Babu nini wewe?
Unataka kufanya nini?
Najua mimi nataka kufanya nini wewe?
Unataka kufanya nini?
Hansi. Hansi. Hansi tatizo. Kwa kweli tena Hansi. Nani kafanya hivi?
Ya. Hansi, Hansi, Hansi. Sasa hapa nimpigia nani simu twende hospitalini? Hebu jikaze twende hospitalini. Twende jikaze. Ah, Hansi, hebu usikate tamaa bwana. Hebu jikaze twende hospitalini. Niko twende hospitalini Hansi. Hansi utakufa hebu. Twende hospitalini.
Niko maeneo ya mtaa Kiombo hapa. Kuna mwizi naona anapigwa hapa na watu, inaonekana raia wenyewe wana hasira kali, wanaweza wakamuua. Naombeni msaada wenu haraka. Haya, haina shida.
Nini Mungu, nini shida? Niambie basi. Basi niambie. Niambie nini shida? Niambie, nimekuja mwanangu, nimekuja mwanangu. Nimekuja, niambie. Nimekuja, niambie nini shida baba. Niambie nini? Upo salama? Oh. Niambie, niambie. Amka! Usifanye hivyo. Ona mimi nimekuja kwa msamaha. Kwa nini? Amka, amka. Mamangu, amka mimi Mungu wangu mimi. Amka. Mimi kija mimi. Nikija bila msamaha kwa amka. Amka, usinifanyie hivyo mimi. Amka. Mimi nimekuja kutubu mbele zako basi baba. Amka. Amka. Amka, amka, amka. Amka basi ongea na mimi Ansi, amka. Amka. Amka, amka. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mimi jamani? Unaondokaje Ansi? Unaondokaje? Unaniacha? Unaondokaje? Amka Ansi, amka, amka, amka. Siwezi kuishi mimi bila wewe Ansi. Kwa nini unaondoka? Hata ongee na mimi. Ansi, unaondoka, ongea na mimi.
Siwezi, siwezi mimi kuishi bila wewe. Nirudishie Hansi wangu. Hawezi kuondoka mimi bila sijamuomba msamaha. Kwa nini umchukue Hansi wangu? Ni heri na mimi nipate huko alipo ili niweze kumwomba msamaha, lakini siwezi. Kwa nini? Kwa nini?
Sogeni uwe, sogeni uwe. Yaani hao wamezoea sana.
Piga! Ngoja! Hebu niache.